Yes, mambo vipi Tanzania, naitwa Hope Tiger TZ, hii ni Manara TV. E bana, leo tupo mtaani. Asubuhi tumepata taarifa kwamba Paula Kajala ameolewa. Mama yake ndio amethibitisha hilo. Hakuna mwingine ambaye amethibitisha hilo, ni mama yake kabisa. Kwa hiyo kwa 100% tunaamini kabisa kwamba Paula ameolewa, ingawa mitandaoni kuna watu ambao hawaamini. Wengine wanasema kwamba inawezekana hii ni kiki, lakini kutokana na kauli ambayo ameandika mama mwenyewe, kwa sababu ndo mama, hakuna mwingine wa kupinga, tunaamini kabisa kwamba kweli Paula ameolewa. Sasa tuko mtaani hapa tunakusanya maoni kutoka kwa watu mbalimbali kwamba wanazungumziaje ndoa hii, wameipokea kwa 100% au hawajakubali Paula kuolewa, kwa sababu kuna watu wanadai kwamba Paula bado ni mtoto mdogo. Haya, twende tukasikilize vijana wanasemaje. Inakuwaje mzee baba?
Ile ile mwanangu.
Oh, unafuatilia sana mitandao au haufuatilii sana?
Fuatiliaji mambo hayo.
Kuna mwanadada anaitwa Paula.
Yeah.
Unampata?
Mimi sifuatiliaji mambo hayo mwanangu.
Haufuatilii kabisa. Eh bana, inasemekana ameolewa, haujasikia?
Ndio hivyo, mimi sifuatiliaji mambo hayo. Yaani sijui kama kaolewa au kaolewa.
Haina noma. Oi oi oi, inakuwaje?
Ya, mambo vipi?
Mnyama sana. Vipi Paula unampata au nawe ni kama huyu hapa?
Ah, huyo Paula mimi simjui wala simuelewi, yani mimi nasikia tu sijui Paula sijui Kajala wanaimba naimba kwenye mamiziki huko, lakini sijawahi kumuona hata sura yake huyo dada.
Mtazamaji wa Manara TV, I say nadhani unamsikia kwamba anasema hamfahamu kabisa Paula. I say haupo serious, unatutania.
Nipo serious kwamba ni kitu ambacho sijawahi kufuatilia kumuona huyo mtu. Mimi sijawahi kumuona, yani nasikia tu sijui Paula, sijui Kajala. Yaani ni underground ambao wamekuja tu wamepanda chati ndio wanafanya vizuri, alafu mimi siwajui wala nini.
Paula ameolewa. Mama yake ametoa taarifa hiyo kupitia Instagram yake, lakini kuna watu ambao hawaamini, wanaona kama ni kiki. Kwa upande wako unaamini ameolewa au ni kiki?
Kwa mimi naamini kwamba kaolewa kwa sababu taarifa yote inapotoka ina maana kuna uchunguzi umefanyika.
Umepokeaje swala hili? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba Paula ni mdogo, ana miaka 20 tu, sasa inatakiwa kwamba asubiri subiri kwa sababu ndoa sio ya kuharakia. Wewe unazungumziaje?
Mimi naona ni sawa kwa sababu yeye mpaka anachukua maamuzi kama hayo kashafanya mambo mengi na kashaona sasa hivi ni umri wake sasa hivi wa kuolewa.
Okay, kuna watu wanasema kwamba anaweza asidumu, yani akawa kama wadada wengine ambao waliolewa alafu ndani ya miezi mingapi tu wakapotea, wakaachana, ndoa ikafa. Wewe unamwonaje Paula, anaweza kadumu kweli?
Swala la kudumu inawezekana kwa sababu ashajicomment, umeona sawa, inatokea kwa watu lakini sio kwa kila mtu kwamba itakuwa hivyo.
Ulitegemea kwamba Paula ataolewa hivi karibuni?
Ni mwanamke yule, kwa hiyo mimi nategemea hilo swala. Nilikuwa nalitegemea kwa sababu yule ni mwanamke na hilo ni swala zuri, kachukua uamuzi mzuri kwa kufanya hivyo kwa sababu ni heshima pia kuolewa. Tofauti na mambo yanayotokea kwa madada wengi ambao tunawaona wanafanya ushenzi mpaka hatimaye muda mwingine mtu unakuta kizazi hawezi kupata mtoto. Kwa hiyo kama yeye kafanya swala kama hilo ni swala la heshima na ni uamuzi mzuri.
Okay, nadhani unaelewa kwamba Paula babake ni P-Funk Majani. Unadhani katika maamuzi ya ndoa P-Funk aliafikiana na ile, kwa sababu mitandaoni kuna stories zinasema kwamba huenda mama yake tu ndo ametoa uamuzi huu?
Na baba pia inawezekana kashakubaliana na hilo kwa sababu ni swala la heshima na ni swala la kheri. Kwa hiyo mshua inawezekana mwenyewe pia kakubaliana na hilo.
Okay, hivi karibuni Rayvanny alikuwa na uhusiano na Paula lakini wakaja wakaachana. Unahisi mashabiki wa Rayvanny labda wamechukizwa na swala hili?
Binafsi naweza nikasema hawajachukizwa kwa sababu yale ni maelewano ya mtu ambaye akafanya na mpenzi wake. Walikuwa wapenzi lakini kapata mtu ambaye yuko serious kaamua kuolewa. Sidhani kama hilo litamchukiza mtu yoyote.
Okay, tuzungumze kwa kijana wa kawaida. Unajua vijana wengi sana waga wanamkubali sana Paula. Wewe kama wewe ulivyosikia kwamba Paula ameolewa, akilini mwako yani ulijisikiaje wewe mwenyewe tu yani?
Binafsi nimejisikia vizuri. Nimejisikia vizuri kwamba kaamua aolewe, ni washauri, ni uamuzi mzuri aliofanya. Kwa hiyo siwezi kujisikia vibaya kwa yeye kuolewa. Wala sidhani kama itamtachi Rayvanny kwa yeye Paula kuolewa kwa sababu alikuwa ni wapenzi. Sidhani kwamba yeye itamtachi Rayvanny kwa kweli kusema kweli.
Shukrani mzee.
Asante.
Hamna, mimi namfahamu Paula.
Unamfahamu kwa ni mwimbaji au ni mwigizaji au unamfahamu kivipi?
Fahamu Paula kama msanii,
Msanii wa nini? Amewahi kuigiza nini Paula?
mwigizaji.
Ni Paula, filamu gani Paula kaigiza?
Paula igizi? Kweli?
Umeona anatudanganya, anasema Paula anaigiza. Paula anaigiza wapi? Mama yake ndo anaigiza.
Sawa, mtoto wa msanii kwani aigizi? Kuigiza igizi, lakini Paula, sikiliza basi kwanza. Paula ni mtu ambaye Paula ni star kwanza. Paula anajulikana. Sawa. Kwa hiyo Paula mimi namfahamu kama ni mtoto wa star. Hivyo.
Okay, umepokeaje taarifa za yeye kuolewa?
Ni uamuzi mzuri. Kwa mtu kachukua uamuzi mzuri, kama kaamua kuolewa, acha olewe. Kachukua uamuzi mzuri, kafanya utafiti wake, kaona mwanaume anamfaa, fresh.
Una ushauri vipi vijana ambao wanamshambulia sana Rayvanny? Yaani sasa hivi Rayvanny anashambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ilikuwaje ukakosa mtoto mzuri kama huyu kaja mwingine tu kamchukua.
Rayvanny sio muuaji, angekuwa muuaji angeshamuoa.
Okay, shukran sana. Hii ni Manara TV.